Yes, bana, mambo vipi, inakuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Mimi naitwa Mando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni Samiri. Tunakutana kwa ajili ya kupiga stori zetu za kiburudani. Bana, kupitia tuzo za TMA wamezindua na wameanza kutangaza vipengele vya wasanii watakaoshiriki kwenye hizo tuzo za TMA. Ujio wa tuzo kwa wasanii ni jambo zuri sana, kwa sababu ni jambo ambalo linaonyesha pia ukuaji wa industry, lakini pia tuzo ni motisha. Motisha kukuonyesha kwamba yo, umefanya jambo zuri, endelea kukaza buti ufanye jambo zuri zaidi. Ndio tafasiri ya tuzo, unawapa thamani wasanii. Na ndio maana kuna tuzo za wafanyabiashara, unaelewa? Kuna tuzo si ya benki bora, kuna tuzo za mpira, kuna tuzo za watangazaji, kuna tuzo si za mambo ya fashion. Kote kule ni kuthaminisha kile ambacho watu wanafanya. Kwa hiyo inawezekana imeandaliwa na watu binafsi, wadau, au imeandaliwa na serikali. Tafasiri ni kuwapa thamani na kutambua mchango wenu kwa kazi ambayo mnaifanya. Lakini tuzo lazima ziwe na changamoto. Leo hii tuzo za Ballon d'Or, Ballon d'Or, tuzo za mpira kubwa duniani zina changamoto. Wasanii, amini wachezaji wanalalamika daily, fulani hakustahili, fulani alistahili. Hiyo ndio tafasiri, hiyo ndio maana ya tuzo. Tuzo hazitoki kwa ajili ya kumfurahisha kila mmoja. Unaelewa? Tuzo haitoki kwa ajili ya kumfurahisha mtu mmoja. Tuzo zinatoka kwa ajili ya impact ya industry. Hilo la kwanza. Unaposhinda tuzo, kuna wasanii wachanga wanawish kufika pale. Waandaaji wa tuzo lazima wawe na mapungufu. Wanapokuwa na mapungufu, wakubali kukosolewa. Wakubali wasanii wana react, wanafanya nini. Na hii mimi wanapotoka wasanii wanalalamika kama hivi, mimi inanipa maswali mawili matatu. Huwa hawashirikishi wadau? Kwa sababu kwenye tuzo zote kuna kamiti, ambayo hiyo kamiti inahusisha labda wadau. Sometimes watu wanahusisha mpaka mashabiki wenye nguvu. Hilo la kwanza. Wadau maanake ni watangazaji, unaelewa? Ma producers, unaelewa? Ma managers, yani wale watu muhimu. Wale wakikaa wao wanakuwa na kauli moja. Na ndio maana hata tuzo za Grammy kuna kitu kinaitwa consideration. Consideration, wanakaa bodi, wanakaa watu, wadau, wanajadiliana nani akae, kwa nini fulani akae hapa, nani hafai, kwa nini fulani hafai kukaa hapa. Kwa wimbo bora wa mwaka nafikiri ndio wanatoka msanii bora wa mwaka pia. Huwezi kumpa msanii wimbo wake bora wa mwaka halafu msanii bora wa mwaka ukampa mtu mwingine, waga ni ngumu. Unapotaja wimbo bora wa mwaka, maana yake ni kwamba huyo pia anastahili kuwa msanii bora wa mwaka. Na ndio maana ukaona msanii kaenda kwenye tuzo akachukua tuzo 5 peke yake. Akichukua wimbo bora wa mwaka, atachukua msanii bora wa mwaka, atachukua sijui ni video bora ya mwaka. Unaelewa vizuri? Kupitia wimbo bora ndio tunapata msanii bora au mwanamuziki bora wa mwaka. Na ndio maana wamemweka Alikiba kupitia wimbo wa Sumu, wakamweka Diamond kupitia wimbo wa Shu, wakamweka Marioo kupitia wimbo wa Shisha, wakamweka Jay Melody kupitia wimbo wa Nitasema, na wakamweka Harmonize kupitia wimbo wa Single Again. Sasa hapo kuna msanii anaitwa Mbosso kupitia wimbo wa Selemani. Hivi mimi yani huyo ni moja, Mbosso kupitia Selemani. Pili, Juma Jux kupitia Enjoy na Sugar Daddy. Nyimbo bora kwa mwaka 2023 huwezi kuiondoa Enjoy na Sugar Daddy. Daddy, me I want you party. Yani no way, no way. Kwa sababu kama unaangalia vigezo vingi, kama unaangalia na vigezo vingine, Juma Jux katoa Enjoy na Sugar Daddy, Juma Jux kaenda kufanya show mpaka Trace Rwanda, Juma Jux kaenda kufanya mpaka show Dubai Blue Club akiwa na Diamond. Juma Jux kaenda kufanya show mpaka China. Yaani unanielewa vizuri eh? Nakuja kwa Mbosso. Mbosso, nani hajui kwamba Mbosso alienda kufanya show Canada mpaka akapata ajali kama tunakumbuka. Tusio tunafanya tuzo kwa mazoea, ndio maana baadhi ya wasanii wanalalamika. Of course, tuzo huwezi kumridhisha kila mmoja, ndiyo we know that. Yaani nieleze sababu za numbers. Kwa nini Juma Jux hayupo kupitia wimbo Enjoy? Yaani unanipa sababu gani ambazo mimi nitakuelewa? Sababu ni zipi unaweka wimbo wa Shisha wa Marioo? Yaani ni sababu zipi? Kwa sababu hata kwa engagement Shisha haiwezi kufikia Selemani ya Mbosso, haiwezi kufikia Enjoy ya Jux. Labda Show na Single Again, na hapo zinapambana. Show na Single Again zinaweza zikapambana na Single na Enjoy ya Juma Jux. Katika Nitasema ya Jay Melody na Shisha ya Marioo, wimbo gani unapita challenge au unapita engagement ya Selemani ya Mbosso?
Lakini wale wote wanastahili kukaa pale, Marioo, Jay Melody, wote wanastahili kukaa pale. Kwa nini Jux hayupo hata awe msanii namba 6? Kwa nini Mbosso hayupo? Yaani kuna vitu unajiuliza tu, kwa nini msanii akisema mnatoa tuzo kwa mazoea kwa kuangalia majina ya watu, kwa nini watu wasiamini? Yaani mtu akija kusema hivi, nyie mnatoa tuzo zenu kwa kuangalia majina ya watu, kwa nini mtu asiamini? Kwa nini? Nikuulize swali moja. Sumu ya Alikiba kwa nini iko pale? Sababu ni zipi Sumu kukaa pale? Yaani kuitoa ngoma ya Enjoy. Labda niambie mimi Jux hakuenda hakusublimit wimbo, hapo ndo kuelewa. Labda niambie Juma hakusublimit nyimbo. Sababu ipi ya Shisha na Sumu kukaa kwenye tuzo? Enjoy wa Juma Jux, Spotify una milioni 8 wakati Sumu ina milioni 1.4. Ukija YouTube, Enjoy ina milioni 94. Enjoy milioni 94, Sumu ina milioni 8. Angalia tofauti hapo. Nyimbo zote ambazo zipo kwenye hizo orodha za nyimbo bora za mwaka, Enjoy ni namba 1 kwenye upande wa namba YouTube. Ina milioni 94. Hapo ni YouTube hapo. Ukienda Spotify, wimbo ambao unaweza ukaipita Enjoy kwenye Spotify, Shu ina milioni 12, Single Again milioni 11, Enjoy milioni 8. Katika zile nyimbo zote zile, wimbo unaofuata kwa kuwa na namba nyingi, Sumu na milioni 1.4. Sumu na milioni 1.4. Hizi zingine hazijafikisha hata milioni. So ukija kuangalia in terms of numbers, nitasema Jay Melody engagement ilikuwa nzuri, lakini haiwezi kufika kwa Enjoy. Unanielewa? Unakuja wimbo kama Shisha, of course engagement ilikuwa nzuri, lakini haiwezi kushindana na Enjoy na baadhi ya nyimbo zingine. Ndio maana nikasema kama mnaangalia in terms of numbers, ule wimbo una sifa ya kila numbers kukaa pale kama wimbo bora na Jux kuwa kama msanii bora wa mwaka 2023, kwa sababu hizi nyimbo zote ambazo zimewekwa pale ni za 2023. Jux anastahili kukaa pale kwa kila sifa. Katika wasanii wote ambao wapo kwenye listi, msanii mmoja tu ndo ambaye kafanya show nyingi zaidi ya Jux kupitia wimbo Enjoy, ni Diamond peke yake kwa wasanii ambao wako wasanii bora wa mwaka. Yaani Diamond ndo kafanya tour kupitia wimbo wa Shu, anayefuata ni Jux. Unaelewa? Kwa sababu kapanda majukwaa makubwa. Ukiangalia kwenye upande wa numbers, ukaangalia upande wa engagement, hata ukiangalia kwenye upande wa matukio mengine kama shows, performance, Enjoy imezunguka, imefanyiwa show sana. Tumemwona hata Diamond sio mara moja wala sio mara mbili akienda kwenye eventi zake za nje ya Tanzania, lazima ana perform wimbo wa Enjoy. Ndio maana nikasema sifa ni zipi, sababu ni zipi za kutoa wimbo kama Enjoy kukaa kama wimbo bora wa mwaka? Unaweka wimbo wa Shisha wa Marioo, unaweka wimbo wa Sumu wa Alikiba, unaweka wimbo wa Nitasema wa Jay Melody. Mimi wimbo wa Shu pamoja na Single Again sina doubt. Sina doubt nazo. Nina doubt na hizi nyimbo tatu. Yaani hizi zina sifa gani ya kuipita Enjoy? Na ndo wenzetu Ulaya, msanii anawekwa kwenye kipengele kwa kuangalia sababu nyingi sana. Watu wamestream vipi wimbo wako? Numbers zinasemaje? Msanii ka perform wapi na wapi? Engagement ya wimbo ikoje? Msanii kafanya nini na nini kwenye wimbo husika? Lakini sisi tumeweka tu wimbo, hatujatoa sababu. Labda tungeandika wimbo upande gani? Upande wa numbers, engagement au upande wa shows. Tyla kashinda tuzo mbele ya Burna Boy, mbele ya Davido, lakini hakuna mtu alilalamika duniani. Tyla alifanya vizuri kweli. Tyla kaondoka na tuzo mbele ya Burna Boy ambaye alitoka kufanya show ya UEFA, katoka kufanya show ya NBA All Star Marekani, kaperform UEFA finali ya Man City na Inter Milan. Lakini Tyla kaja kuondoka kwa sababu alikuwa na sababu nyingi. Tyla ndio hajafika engo hiyo, lakini Tyla numbers zinaongea, engagement zinaongea, na ndio maana akapewa tuzo. Kwa wenzetu hawaangalii sababu moja eti wimbo umefanya vizuri. Umefanya vizuri kwenye engo ipi? Tuzo kubwa zote duniani zina malalamiko, hazikosi malalamiko. Kwa hiyo wasanii watalalamika kwa sababu gani? Malalamiko yapo na watu waangalii. Tuzo hazijatengenezwa kwa sababu ya mtu mmoja. Tuzo ni kwa sababu ya wote ambao wanashiriki, wasanii wote. Ndio maana nikasema malalamiko hayawezi kukosekana, lakini lazima tuangalie katika malalamiko, katika faida na hasara, kipi ambacho kipo. Kiukweli mimi kwa upande wa waandaaji, tuzo sio kwa sababu ya mtu mmoja, tuzo ni kwa ajili ya watu wote. Kwa kila mtu akilalamika hapa, tuzo zinakufa. Tukiacha kila mtu alalamike, kila mtu atoe sababu yake, kwa nini mimi sipo, kwa nini mimi sipo, zimekufa hizi tuzo tena, hazina impact sana.
Lakini pia waandaaji lazima mweke vigezo hadharani. Lazima sisi tujue vigezo hadharani. Vigezo vipi mnazingatia nyie? Mkitoa vigezo mnavyozingatia, kama wenzetu wa Grammy wanatoa vigezo, BET wanatoa vigezo wanazingatia. Nyie mnatoa vigezo gani? Mkitoa hivyo vigezo mnazingatia, wadau hawatalalamika sana. Kwa hiyo lazima vigezo vitoke ili wadau wanapokuwa wanalalamika wanaingia mtandaoni wanasoma vigezo gani mnazingatia. Mtu anakuja na sababu kwamba yo, hawa wanaangalia vigezo 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Sasa mtu anakosa malalamiko. Lakini kama hamjaweka vigezo hadharani, ni ngumu watu kujua nini ambacho mnazingatia. Mimi pia sababu yangu, hamjaweka vigezo ndo maana nalalamika. Silalamiki kwa ubaya. Mimi napenda sana tuzo. Sana ziwepo. Lakini mimi natamani kweli iwepo sababu. Ndio kitu ambacho mimi na raise.